There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Oh, Senior Dave. Okay, I have no problem. But don't dare do this very worst mistake. I'm telling you, and I knew this. Senior Dave lazima atafungulia Officer Charles. And I told you. Mimi niliwaambia na mapema. Watu wengine wakakuja walipoona hiyo headline inaandika eti si sijui what, sijui what what. Watu wakakuja, Amanya ulidanganya, Amanya sijui nini, hata Senior Dave amesema ni mbaya. He. Mimi niliwaambia tu. I just told you. Unajua sometimes huwa I wonder na huwa ninashangaa. Nashangaa na kuwonder at the same time. But haina shida. Mimi nimeona Charles amerudi. Charles is back. Sasa amerudi Senior Dave akiwa. Wacha ile Senior Dave alikuwa anataka kuombanisha vijana vya wake. Mbona mkafungulia Charles? Ndio maana mimi nikasema kama Senior Dave hata hukumu vijana wake kuwa kwa nini wakamfungulia Officer Charles, ndani hata yeye anafaa kuhukumiwa. Usihukumu, usije kuhukumiwa mwenyewe. Toa kibanzi kilicho ndani ya jicho lako mwenyewe. Manake hata hiyo mambo ya kufungua milango, Senior Dave ndiye amefundisha vijana wake. Exactly. Kwanza kumbuka ile wakati, unajua hiyo si kitu yenye nilikuja kuongea hapa, lakini I must talk about it kabla tujaingia kwa main topic. Ile siku Champe alipokuja wakaona Champe, alafu Elvis akamfungulia mlango, ndio pesa ikaibwa yote. Mnakumbuka maneno ya Elvis? Elvis alisema tena vizuri sana, tena nakumbuka. We Tycoon hapana, unasema tusimfungulie, wacha tu tumfungulie huyu. Huyu ni kama brother, is like a brother to us. Hata unafikiria Senior Dave angekuwa hapa mwenyewe, angemwacha nje? Hangeweza kumwacha, lazima angemfungulia. Exactly. Lakini walipofungua mlango, things turned the other way round. Mambo yakaharibika. Sasa ndo nilikuwa nashangaa Senior Dave anapokuwa mkali kwa hawa vijana. Kisha na maana eti walifungulia Charles. Yeye mwenyewe kama Senior Dave amefungulia wangapi? Amefungulia wangapi? Mpaka wale wenye wanakaa very dangerous, Senior Dave mwenyewe amewafungulia. But sasa afike mahali anakaa nyani aone kundule, anaona la wengine walifungulia wakafanya makosa. That is not a mistake. I said those boys were very innocent. Hawana shida. So turudi kwa ile kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza hapa saa hii. Na kabla hatujaanza, ningependa kukuambia kama unaangalia hii video, weka like, weka tu like tafadhali, tukiendelea kusonga. Na kama huja subscribe, do that, na Mungu akubariki. Kile kitu ambacho naona hapa, the worst mistake that is Senior Dave is about to do, ndio kama hii. Kufungulia mlango Charles haina shida yoyote. Charles will just come in. Atajiexplain, atajielezea, ataongea kila kitu vile alikuwa ameongea. Manake kama mnavyoona, Charles ameomba tu bunduki, amesema za basi nipatie bunduki yangu niliacha hapo niende zangu. Lakini anapotaka kuenda bado kitu ndani yake inamwambia hapana, no, you must talk to Senior Dave. Na hivyo hivyo ndio maanake nasema haina shida, haina makosa kufunguliwa mlango, na ataingia, atajielezea na haitakuwa na shida yoyote. Lakini naomba mkumbuke kitu moja. On my analysis Vile nimekuwa nikifanya, mimi nilikuwa nimefika mahali nikaona ni kama Charles alirogewa chakula. Charles alirogewa chakula. Ndio manake since the time Charles aligeuka akawa mtu mbaya, ameishi kukuja kwa Senior Dave ama mahali popote pale ambapo tunachua, akifika hapo akipewa chakula kile chenye unaona baada ya yeye kukula, Charles anageuka anakaa adui, an enemy of the people. Kumbuka ile siku alienda kwa Elvis, Charles aliingia hapo akisema, mimi unajua nimegeuka, nimekuwa mtu mzuri. Anamkalilia mpaka makorani, mafasi ya makorani, anamwambia mimi nilienda nikawa Muislamu. Japo Korani yenyewe hakuwa anajua kuisema vizuri, anasema mafungu yakiwa yameinamana, hajui chenye alikuwa anaongea. Lakini vile alikuwa anazungumza, anazungumza ana sound to be a good person. The mistake ambayo Elvis alifanya ni kumpa chakula. Alipokula ile uchawi ikaamuka. Ilipoamka hata ile chakula mliona alifanya nini? Kama mnaweza kumbuka, you know I'm not guessing these things. Akarusha akasema hata hii chakula mimi nishakula mahali nimefika, nimesikia nimetoseka, chukua huko. Akarusha ile chakula kwenda huko, akainuka akashika ka Elvis, finya yeye. Akakafinya. Sasa hapa nako Senior Dave amepika, amesema wewe enda huko, pika mayai sisi tukule. He? Wanapika mayai. Alafu Charles akiingia, mumkaribishe, mumpe mayai na sima, mayai na ugali. Hey, aki you will see fire without smoke. Mkimpa chakula, that is when mtaamini Charles aliogewa chakula. Tena si chakula chochote kile, chakula kile ambacho nyinyi mtampa. Si huko kwingine amekuwa akikula, tena yuko salama na afanyii watu mbaya. Until Charles awe cleansed kabisa, sile uchawi siwe zimemuondoka kabisa, ndio mnaweza mkashare a meal with Charles. Lakini the moment you make a mistake, you share a meal with Charles, anakuramba kama koni, anakuramba. I'm telling you the truth. Maana hiyo ni kazi ya wachawi, hiyo ni kazi ya waganga iliyofanyika. That's why I'm telling you, see, penye Charles anaonekana amegeuka kweli. But kumbuka alirogewa chakula kile chenye kinatoka mikononi mwenu nyinyi. Nyinyi. Na penye hao wachawi wanapenda kukucha kucha hapo kuwarogaroga nyinyi. So the moment mnampa chakula, ile uchawi ndani yake inaweza ikaamuka. Ikiamuka, Charles will turn to be a very enemy of you. Anawageukia. So kile kitu ambacho mimi ninaona, fungulia tu Charles. Manake hata Senior Dave, hata nisipokuambia umfungulie, wewe utamfungulia tu. Ushasoma Biblia imekuambia love your enemies, do good to your enemies. Charles is your enemy. So will you do good or bad to him? You will just do good. Open the door. Hiyo haina mambo mengi ya kukoroka huko, lete maji, fanya nini. Just open the door. Zungumza na Charles. Lakini avoid kumpea chakula. Ongea na yeye vizuri. Mumalize kile chenye mnaongea, mambo yote iishe vizuri, akuambie chenye atakuambia, ndio uweze kutathmini wewe mwenyewe na akili zako vile unamsikiliza. Unasikia anaongea vipi? Unasikia ameonekana kubadilika ama bado hajabadilika? You will understand it yourself. Utajua tu. Na the moment utakuwa umeona kama amebadilika ama hajabadilika, you will see kile kitu ambacho unaweza fanya next ni nini. My good people, sina mengi, but I'm praying for the best iweze kuonekana. Mbarikiwe.